Ukifahamu ya kwamba na neno hili ukalishika ya kwamba MUNGU anataka ufanikiwe sana, haya mambo madogo madogo ya mwilini hayatakusumbua. Lakini ukijua ya kwamba MUNGU anataka wewe uongezeke na ukaamini hilo, hutatingishwa na mambo ya kupita. Jambo moja katika maisha yako unaweza ukalifanya kwa dakika chache kabisa, lakini linaweza likaharibu njia yako yote ya kumpendeza Bwana. Kwa jambo moja tu, kwa uhitaji mmoja tu, kwa shida moja tu, kwa matamanio tu ya jambo dogo ambayo ni ya kupita. Maana hakuna mambo ya kudumu chini ya jua, wala hakuna jambo ambalo usipolipata wewe utakata roho. Hakuna, ila usipompata Yesu umekosa vyote. Lakini kama Yesu yuko ndani yako, hakuna jambo lolote wewe unaweza ukalihitaji na ukalikosa, na ukilikosa likukwamishe. Haiwezekani, maana Yesu aliyoko ndani yako hawezi akakwama. Na njia zako zikiwa safi, hata kama unaona hakuna mlango wa kutokea, huo mlango Yesu atautafuta tu, utaupata, utatoka huo mlango. Kwa hiyo katika kanuni ambayo wewe mwana wa MUNGU lazima ujiwekee nidhamu katika maisha yako, ujiwekee msimamo katika maisha yako, usisumbuke na kuharibu njia yako wewe kwa ajili ya mambo ya kupita. Haijalishi uhitaji ulionao, usimchafue Yesu, usimpime huyu Yesu aliye mkubwa na nguvu zake kwa mambo madogo sana. Hapana.